Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki tunachoangalia mchezaji ambaye alikuwa anaongelewa sana, mchezaji wa Yanga Sport Club kutoka raundi ya dirisha kubwa msimu uliopita mpaka dirisha hili hapa na dirisha dogo aliongelewa sana. Huyu ni mchezaji ambaye anaongelewa sana si Yanga Sport Club kuwa atakuja, lakini tikitaka yake bado inaonekana kwamba ataangukia Yanga Sport Club. Habari hii imekuja baada ya sisi kufuatilia, maana katika kipindi hiki kila leo, kila upande utasikia usajili, usajili, na usajili huu upo katika kila klabu. Kila klabu zinataka kusajili mchezaji anayemhitaji na mchezaji anayeweza kuisaidia. Wakati huku Simba Sport Club wakiwa wanataka kusajili wachezaji wale ambao watawasaidia kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, lakini Yanga wakiwa na wania kwamba kwenye Simba katika ubingwa wake wa ligi kuu ile ya bara, ligi kuu ile ya bara ambayo Yanga Simba Sport Club wanaelekea kuchukua mara ya tatu mfululizo. Yanga Sport Club wamemtaja mchezaji fulani ambaye anaitwa Fabrice Ngoma na Makusu ili waweze kuwachukua kuwaleta Yanga Sport Club. Habari hiyo zimekuwa nzuri, maana Yanga Sport Club sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa ambao ameweka GSM ili kuweza kuwapata wachezaji watakayeweza kuifanikisha Yanga kutoka katika ile hatua ya kutoshindana na Simba katika kuchukua ubingwa wa VPL. Yanga Sport Club wameamua kuwekeza yote hayo kwa ajili ya kuwapata wachezaji wazuri kama hao ili waweze kupata ubingwa wa urejeshe ubingwa kwao kama walivyokuwa wanauchukua mara tatu mfululizo, na imehamia kwa Simba Sport Club kipindi hiki. Habari hizi tumezikuta baada ya kuonekana kwamba Yanga wametulia kimya tuli kama maji ya mtungini, huku wakiwa wanaogopa kutangaza tangaza habari zao za kusajili wachezaji, maana mnyama Simba ana pesa sana zaidi, ana pesa zaidi za kuweza kuwapokonya wachezaji hao. Imeonekana kwamba Yanga wanasajili kimya kimya, lakini kimya kimya chao kinaonekana wachezaji na wataka, sio kwamba Simba inawataka. Ndio maana imepiga chenga kisigino kwa wahitaji wachezaji ambao Simba hawahitaji kabisa, yani katika mipango yao. Yanga Sport Club imekuja kumtaka Fabrice Ngoma na Mark Makusu sana. Anayeongelewa hapa ni Mark Makusu, maanake Makusu ni mchezaji ambaye anacheza kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kusaidia Yanga na umri wake bado, na anaweza kufanya vizuri. Hela alizotenga ni hela nzuri sana kuweza kumnyakua huyu jamaa kama milioni 800 zilivyotengwa ili waweze kumchukua. Ni tetesi tulizozikuta sisi, ili kama Wanavumbua TV, ili muweze kuzikuta nyinyi lazima tuziongelee. Mark Makusu ni mchezaji anayeweza kucheza mpira kama anavyocheza AS Vita. Ni mchezaji aliyeweza kucheza mpira na kuwasumbua sana Simba na kuwafunga magoli kama mawili alivyokuwa raundi ya kwanza walivyocheza huko katika uwanja wa AS Vita Kongo, ambako Simba walikula magoli 5. Tunaweza kusema mbaya wa Simba anakuja Yanga Sport Club. Habari hii imekuwa nzuri pale ambapo inaonekana kwamba Mark Makusu anakuja Yanga Sport Club, na ukweli ni kwamba hizi ni tetesi ambazo sisi kama sisi tukiwa karibu na viongozi wa Simba wa Yanga ndio tunazikuta. Katika hayo yote Yanga wanaweza kushangilia mashabiki wote, lakini ukweli ni kwamba wameamua kama huyu msemaji wao Antonio Lucas alivyothibitisha na kutuambia sisi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.